Philippians chapter 2,
Wafilipi sura ya pili
verse 1.
mstari na ule wa kwanza.
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Bwana asifiwe. Jesus is everything.
Yesu ni kila kitu.
He is the beginning.
Yeye ndio mwanzo.
He is the end.
Yeye ndio mwisho.
He is to be our beginning.
Yeye anapaswa kuwa ndio mwanzo wetu.
There is no beginning of life
Hakuna mwanzo wowote wa maisha pasipo kumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
without receiving Jesus Christ into your life. That is the beginning of life.
Huo ndio mwanzo wa maisha yako.
Receiving Christ.
Kumpokea Yesu.
And you know that Christ has come into your life.
Na unajua kabisa kwamba Yesu anakuja katika maisha yako.
He died that he might live in us.
Alikufa ili kwamba aweze kuishi ndani yetu.
That's why he died, because he wanted our fellowship.
Hiyo ndio sababu alitaka uhusiano wetu, mashirika wetu.
Na ushirika. He that has the Son
Yeye aliye naye mwana anao uzima.
has life. He that doesn't have the Son does not have life.
Yeye ambaye hana mwana hana uzima.
You see, it's clear.
Unaona, ni wazi tu.
A child can understand it.
Mtoto anaweza kuelewa tu, wala huhitaji kwenda chuo kikuu, chuo cha Biblia.
You don't need to go to Bible school. You just need to be able to read this book.
Inakupasa tu uwe na uwezo wa kusoma kitabu hiki.
It doesn't say he that believes has life.
Haisemi kwamba yeye anayeaminia anaye uzima.
He that has the Son
Yes, isipokuwa inasema aliye na mwana anao uzima.
has life. Christ in us, his life in us, is the hope of glory.
Kristo ndani yetu, yeye ni uzima ndani yetu. Yeye ni tumaini la utukufu.
It's not just believing things.
Sio tu kukubali kuamini mambo.
It's not just going to church.
Sio tu kwamba kwenda kanisani au sio kwamba nimebatizwa.
Not just being baptized. We have to know
Tunapaswa kujua
through true repentance
kutokana na toba ya kweli
and belief in Christ, we have to so hate sin,
na kuamini katika Kristo, tunatakiwa
to hate sin so much,
kuzikataa dhambi, kuzichukia dhambi sana, ili kwa sababu tunataka uzima, na hicho ndicho Mungu anachotupatia.
that we want a new life. And that's what God gives us. He doesn't repair us.
Wala yeye haturekebishi sisi,
He doesn't improve us.
wala hatuboreshi sisi, wala hatubadilishi tu kidogo.
He doesn't change us a little bit. On Calvary, Jesus Christ crucified you and me with himself.
Pale Kalvari Yesu Kristo alikusulubisha wewe na mimi pamoja na yeye.
He destroyed the power of sin, the power of Satan.
Aliangamiza nguvu ya dhambi, nguvu ya shetani.
He cleansed us at Calvary.
Alitusafisha pale Kalvari.
Just not to make us nice people.
Sio tu kutufanya sisi tuwe watu wema, yeye alifanya damu yake ilitufanya sisi,
He made us, his blood makes us so clean. His blood just doesn't forgive our sins.
damu yake haisamehi tu dhambi zetu, lakini damu yake inatufanya sisi tuwe wasafi zaidi.
His blood makes us so clean that God himself can come and live in you and in me.
Mwili wenyewe unaweza kuja, Mungu mwenyewe anaweza kuja na kuishi ndani yako na ndani yangu.
This is Christianity.
Huo ndio Ukristo.
That's why it says in the New Testament, we, you, are the temple of God.
Hiyo ndio sababu inasema katika Agano Jipya, sisi, wewe ni hekalu la Mungu.
We are the temple of the Holy Spirit.
Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Don't you know that you are not your own?
Je, hujui hivyo kwamba wewe hauko mwenyewe?
You are bought with a price.
Ulinunuliwa kwa thamani.
You're not your own.
Wewe hauko peke yako, ya kwamba mwili
And that your body is not for sin.
wako haupo kwa ajili ya dhambi.
Your body is not for sin.
Mwili wako haupo kwa ajili ya dhambi.
Your eyes are not for sin.
Macho yako hayako kwa ajili ya dhambi.
Your hand is not for sin.
Mkono wako haupo kwa ajili ya dhambi.
Your eyes are not made for sin.
Macho yako hayakuumbwa, hayakutengenezwa kwa ajili ya kufanya dhambi.
Your hand is not made for sin.
Mkono wako haujafanywa kwa ajili ya dhambi.
Your legs are not made for sin.
Miguu yako haikufanywa kwa ajili ufanye dhambi.
They have been made for God.
Imetengenezwa hiyo kutoka na Mungu,
That your body and my body are God's
ili kwamba mwili wako na mwili wangu ni mali ya Mungu,
holy vessels.
na vyombo vitakatifu.
He has made us so clean
Ametufanya sisi wasafi kabisa,
so that he could come and live in us.
ili kwamba yeye aweze kuja na kuishi ndani yetu.
That is Christianity.
Huo ndio Kristo.
It's God himself.
Ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe.
It's Christ himself. It's a big thing.
Ni jambo kubwa hilo.
These are, I'm telling you very simple things.
Haya mambo nawaambieni mambo ya kawaida kabisa, lakini mambo hayo yanapaswa kuwa ni maisha yetu ya kila siku.
But this is to be our everyday life. He is my joy,
Yeye ndiyo furaha yangu, wala sio mazingira yangu yale.
not my circumstances. He is my peace, not my circumstances.
Yeye ndiyo amani yangu, wala si yale mazingira yanayonizunguka.
He is my comfort.
Yeye ndiyo faraja yangu.
If there be any comfort, consolation in Christ.
Na kama kuna faraja yoyote, basi fanyeni hiyo pamoja na Mungu.
He asked the question
Anauliza swali
in Philippians chapter 2 verse 1.
katika ile Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa kwanza.
Nimesema ikiwa, si ndio?
Ndio.
Nafikiri.
Basi ikiwako
Ikiwa, ikiwako. It's a question.
ni swali pale.
He's challenging us.
Anatupa changamoto sisi.
What do you think?
Unafikiri nini?
What do you think when things happen?
Unafikiri nini mambo yanapokutokea?
Is there consolation in Christ?
Je, anasema kwamba kuna inakuwako faraja yoyote katika Kristo?
Do you find
Je, unapambana ile faraja hiyo katika yeye leo, jana?
that comfort in him today, yesterday? Is there comfort in Christ?
Je, kuna faraja katika Kristo?
Do you find it? Do you know it?
Je, unaiona, unaitafuta, unaijua?
Do you enter the door?
Je, unaingia kwenye mlango huo?
Mlango ni wazi.
Mlango uko wazi.
He's come to live in us.
Yeye amekuja kuishi ndani yetu.
John says,
Yohana anasema,
God has given us eternal life.
Mungu ametupatia sisi uzima wa milele.
And he continues, and this life is in his Son.
Na anaendelea pale, na uzima huo uko ndani ya mwana wake.
Only God the Father and the Son
Ni Mungu pekee na mwanae
have eternal life.
wanao uzima wa milele.
Well, they are life.
Uzima wa milele ni maisha yao.
No, they are life. I didn't use milele in that sentence.
Okay.
They are life.
Wana uzima.
Wana uzima. That's they have life?
Yeah.
Mm-mm. They are life.
Wao ni uzima.
Ndio, asante. Mungu ni uzima. Yesu ni uzima. Two. Life is not, eternal life is not a matter of time.
Uzima wa milele hauhusiani na muda, mambo ya muda.
Hapana.
Uzima wa milele ni tabia ya Mungu yenyewe. Without God in you and in me, we don't have life.
Pasipo Mungu ndani yako wewe na ndani yangu mimi, basi hatuna uzima.
Life. It's what God is.
Uzima ndio Mungu alivyo.
It's love
Ni upendo na neema
and grace and mercy and patience
na rehema na uvumilivu
and meekness and long-suffering
na unyenyekevu na uvumilivu
and goodness and holiness.
na wema na utakatifu.
This is eternal life.
Huo ndio uzima wa milele.
I am the way, the truth, and the life.
Mimi ni njia na kweli na uzima.
The truth about me
Ukweli kuhusu mimi sio njia yenyewe,
is not the way. I am the way.
bali mimi ndio njia.
My nature, what I am,
Tabia yangu mimi nilivyo,
that's the way.
hiyo ndiyo njia.
Without being like him,
Pasipo kufanana na yeye hakuna Ukristo, hakuna uzima kabisa, wala hakuna uzima wa milele.
there's no Christianity. There's no life. There's no eternal life. That's why John says,
Ndio maana Yohana anasema
this is our confidence in the day of judgment,
huo ndio ujasiri tulionao siku ya hukumu,
because as he is,
kwa sababu kama jinsi alivyo
so are we
ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu.
in this world. That is our confidence in the day of judgment, that when he comes, we will be like him on the inside.
Huo ndio ujasiri tulionao katika siku ya hukumu, kwamba atakapokuja tutafanana na yeye kwa ndani.
What you have on the inside,
Ndani yako kuna nini?
your relationship with God,
Mahusiano yako na Mungu, je, iko kiasi hicho
is it such that you would like to give it to another person?
kwamba unaweza kujitoa hata kwa mtu mwingine?
Is that my relationship with God?
Je, huo ndio ushirika wako na Mungu na Yesu Kristo?
With Jesus? Is grace so pouring into me?
Na neema ile ambayo imemwagwa ndani yangu,
And peace and joy and freedom from sin,
na ile amani na furaha na uhuru ule wa kutenda dhambi,
that I would want to give that to someone else?
na hiyo ndiyo mimi ningependa kuitoa hii kumpa mtu mwingine.
What's in you? Would you like to give that to someone else?
Kitu gani kipi ambacho ungependa kumpa mtu mwingine?
If anyone is in Christ, he's a new creation.
Kama mtu yeyote mwingine akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
Old things are passed away,
Mambo ya kale yamepita
and everything is made new.
na mambo yote sasa yamekuwa mapya, na sasa mambo yote ni ya Mungu.
And everything is of God. Bwana asifiwe. I will speak these simple things.
Nitazungumza mambo haya mepesi,
This is what he died for.
kwa sababu haya ndiyo yalimfanya afe.
It doesn't matter how challenging it is.
Haijalishi kwa ajili inavyokupa changamoto kiasi gani, haijalishi namna gani inaonekana kuwa haiwezekani, lakini hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili yako na kwangu pia.
It doesn't matter how impossible it seems. This is the will of God for you and for me. As he is, so are we in this world.
Kama vile alivyo na sisi ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu.
How holy is God?
Mungu ni mtakatifu namna gani, kiasi gani?
What do you think?
Unafikirije?
God says, be holy,
Mungu anasema muwe watakatifu
for I am holy.
kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Be holy as I am holy.
Uwe mtakatifu kama vile nilivyo mtakatifu.
He makes the impossible possible.
Anayafanya mambo yasiyowezekana yawezekane.
Sio ndio jamani? He is to be everything to us.
Yeye anapaswa kuwa kila kitu kwetu.
More precious
Ni wa thamani zaidi kuliko kitu kingine chochote.
than anything else. In the Psalms, David said, I won't go to it, your word is more precious than gold.
Katika Zaburi Daudi alisema, maneno yako, neno lako lina thamani kuliko dhahabu.
Your word is more precious to me than gold.
Neno lako lina thamani zaidi kwangu kuliko hata dhahabu.
Don't say anything.
Usiseme chochote.
Do you agree in your heart
Je, unakubali moyoni mwako?
with Daudi in the Bible?
Unakubaliana na Daudi moyoni mwako kuhusu maneno haya?
Your word
Neno lako
speaking to me.
linazungumza na mimi, linazungumza mambo ya thamani,
Precious, precious, more precious than gold.
lina thamani sana, lina thamani sana kuliko dhahabu.
If this had to be true for many wachungaji, if this had to be true for every wachungaji,
Ikiwa hili litakuwa ni la kweli kwa, ikiwa hili litakuwa na ukweli kwa kila mchungaji,
many wachungaji today would have to leave their uchungaji.
wachungaji wengi siku za leo wangeachana na uchungaji wao.
Your word, more precious than pesa.
Neno lako lina thamani sana kuliko pesa.
And this is in the Old Covenant.
Na hii sasa ilikuwa katika Agano la zamani la kale.
He wasn't baptized in the Spirit.
Wakati huo alikuwa hajabatizwa na Roho Mtakatifu.
He didn't know the great blessing that Calvary brings us to us now.
Daudi hakujua baraka kubwa ambazo Kalvari inaleta kwa watu wake.
Your word, more precious than gold.
Neno lako lina thamani sana kuliko hata dhahabu.
I find that challenging.
Ninaliona hili jambo kama linanipa changamoto.
It stirs my heart.
Linagusa moyo wangu, fanya moyo wangu ndio
It stirs my heart. Oh, kutengeneza maisha yangu, mawazo yangu, kutengeneza. To make this true.
kuifanya hiyo kweli.
If you truly believe,
Kama unaamini kweli kweli,
you say you believe.
wewe unasema unaamini.
Now there are many proofs in the scriptures about believing.
Kuna uthibitisho mwingi sana kwenye Biblia unaohusu kuamini.
For example, one context.
Kwa mfano mtaadha mmoja, Yakobo
James says, do you believe there is one God?
anasema unaamini kwamba yuko Mungu mmoja?
You do well.
Anasema basi unafanya vizuri.
The Mapepo also believe and tremble.
Sema lakini mapepo pia nayo yanaamini kwamba yuko Mungu mmoja, tena mpaka yanatetemeka.
See you? So just, there are other scriptures,
Lakini pia kuna baadhi ya mistari mingine
just to say I believe there's one God,
inasema kule kusema tu kwamba eti kuna naamini kwamba yuko Mungu mmoja,
nimefika kiwango cha mapepo kutokana na mstari ule ule, huo huo. Of course we have to believe.
kwa vyovyote tunapaswa tuamini.
But the Word of God teaches us what it means to believe.
Lakini neno la Mungu linatufundisha sisi kuamini ina maana gani.
If we truly believe,
Kama sisi tunaamini kikweli kweli,
one of the results
tokeo mojawapo ni kwamba
is that He is precious.
yeye ni wa thamani.
That's what Peter says.
Hivyo ndivyo Petro alivyosema.
Unto you who believe, He is precious.
Anasema kwako wewe unayeamini, yeye ni wa thamani.
Now you know, this is one dalili,
Sasa unajua hiyo ndio dalili mojawapo
if you are a true believer.
kama wewe ni mwamini wa kweli.
If you are a true believer today,
Kama wewe ni mwamini wa kweli leo, ndani ya moyo wako unaweza kusema, unasema yeye ni wa thamani kweli kweli.
in your heart, you can say, you say, oh, He's precious to me. Sio mafundisho, sio jambo la akili. Ndio naamini Yesu ni wa thamani. Haifai kama hivyo. From the heart,
Kutoka moyoni, yeye ni wa thamani.
He's precious. He's precious.
Ni wa thamani.
It doesn't matter what happens.
Haijalishi nini kinatokea, yeye anabaki kuwa ni wa thamani kwangu
He's precious to me. More than my wife,
kuliko hata mke wangu,
More than my children.
Kuliko hata watoto wangu.
It has to be like this.
Inapaswa iwe namna hiyo.
More than my house.
Wa thamani kuliko hata nyumba yangu.
More than my car.
Ni wa thamani kuliko hata gari yangu.
More than my ministry.
Ni wa thamani kuliko huduma yangu.
He has to be more precious than anything.
Yeye anapaswa kuwa wa thamani zaidi kuliko vyote.
This is faith.
Hiyo ndiyo imani.
Unto you who believe, he is precious.
Kwenu nyinyi mnaoamini, Yeye ni wa thamani.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. He's so precious.
Yeye ni wa thamani sana.
It doesn't matter what people say.
Haijalishi watu wanakusemaje, wanasemaje.
It doesn't matter what people do.
Haijalishi watu wanafanya nini, wanafanyaje.
He is our gold. Yeye ni dhahabu.
Yeye ni dhahabu yetu
And our silver.
na fedha yetu
And every precious thing.
na kila kitu chenye thamani.
It changes our life.
Inabadilisha maisha yetu.
Changes the morning.
Inabadilisha asubuhi.
Changes the midday.
Inabadilisha mchana.
Changes the evening.
Inabadilisha jioni.
Changes the night.
Inabadilisha usiku.
In everything.
Katika kila kitu.
It says, give thanks.
Inasema katika kila kitu muwe na shukrani, shukuru.
Sio ndio jamani? Do you know what? Do you want to know the will of God for our lives?
Unapenda kujua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu?
No answer.
Hakuna jibu.
Ndio. It says, in everything, give thanks.
Inasema katika kila jambo toeni shukrani.
For this is the will of God in Christ Jesus concerning you, concerning you, concerning me.
Kwa ajili ya hayo ndio mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu kukuhusu wewe, kuhusu wewe, kuhusu mimi.
This is the will of God,
Hilo ndio mapenzi ya Mungu, kwamba katika kila jambo basi niwe namshukuru Mungu.
that in everything I'm thankful to God. So precious
Wa thamani sana.
that even when things go wrong,
Hata inatokea kwamba hata mambo yakienda vibaya, basi yeye anabaki kuwa wa thamani.
he remains precious. It's a choice we have to make in our hearts.
Hiyo ni uchaguzi tunaopaswa kufanya ndani ya mioyo yetu.
I don't think it means
Hapa sifikiri kama ina maana
that we give thanks for sin.
kwamba tunatoa shukrani kwa dhambi.
I think it means
Mimi nafikiri ina maana hivi, chochote kinachokutokea
whatever happens, you have such a relationship with Jesus Christ
unakuwepo na ushirika mkubwa pamoja na Yesu Kristo,
that you can give thanks to him.
ili kwamba uweze kutoa shukrani kwake yeye.
Shadrach, Meshach, and Abednego,
Yule Shadrach, Meshach na Abednego
they were going to be thrown into the fire.
walikuwa wanakwenda kutumbukizwa katika moto.
They said to the king,
Na wakamwambia yule mfalme,
our God is able to deliver us.
wakamwambia Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa, lakini hata kama hatatuokoa
But even if he doesn't, sawa sawa, ni sawa tu.
ni sawa tu.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri yanikute mashaka, sawa sawa.
Na wewe nikute mashaka sawa sawa na
Ni unitupe motoni, sawa sawa, ni sawa, kwa sababu mimi nipo pamoja naye.
wewe.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na mapenzi yake na kwenda motoni mwa mfalme Nebuchadnezzar. He had made Shadrach, Meshach, and Abednego.
Meshach, Shadrach na Abednego
They lived unto God.
Walimuishia Mungu.
They were before God in their hearts, thanking God that they know Him.
Walikuwa mbele za Mungu katika mioyo yao wakimshukuru Mungu kwamba wanamjua Mungu.
And if He doesn't do a miracle, it doesn't matter.
Na kama Mungu hatafanya muujiza kwao, wao kwao hiyo haijalishi.
Shadrach, Meshach, and Abednego said,
Shadrach, Meshach na Abednego akasema
we will not bow the knee to your idol.
hatutaweza kupigia sanamu magoti, kupigia sanamu magoti, hatuwezi kupiga magoti yetu kwa sanamu yako.
We believe God.
Tunamwamini Mungu,
We worship God.
tunamwabudu Mungu.
If He saves us, and even if He doesn't save us in this situation,
Kama atatuokoa, hata kama hatatuokoa sisi katika mazingira haya, bado tutaendelea kukuabudu wewe.
we worship Him. If He blesses me in this thing,
Kama atanibariki mimi katika jambo hili,
or even if He doesn't bless me in this thing,
au hata kama hatanibariki mimi katika jambo hili, hainibadilishi chochote, haibadilishi chochote.
it changes nothing. It changes nothing. I believe Him. He is precious to me, more precious to me than my own life.
Namwamini yeye. Yeye ni wa thamani kwangu, wa thamani zaidi kwangu kuliko maisha yangu mwenyewe.
Dini ni adui kubwa wa Yesu Kristo. Watu wa dini walimsulubia, walimsulubisha.
Msulubisha.
So today you know,
Kwa hiyo leo unajua,
if you believe
kama unaamini,
that he's precious to you.
basi yeye sasa ni wa thamani kwako.
Really precious.
Wa thamani haswa haswa.
Not here.
Sio hapa, bali ni hapa.
Hapa. Life is difficult.
Maisha ni magumu.
Si ndio jamani? Hapa Tanzania. Lakini. But in Europe,
Lakini huko Ulaya
people are not happier than you.
watu hawako na furaha kama vile ulivyo mimi.
Hapana, hapana. They have much more than we have here
Wanavyo vingi kuliko hata tulivyo navyo sisi
in Moreti. But they are not happier.
hapa Moreti. Pamoja na vitu walivyo navyo vingi, lakini hawana furaha.
Hapana. They want more. They want more.
Wanataka zaidi, wanataka zaidi, wanataka zaidi, wanataka zaidi.
They want more. They want more. Ah, busy, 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 stress, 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 masumbufu, mahangaiko, hasira, chuki, uchungu, uchungu. Hapana. Solomon,
Suleiman
he had 1,000 women,
alikuwa na wanawake 1000,
and he wasn't happy.
lakini bado alikuwa hana furaha.
Si ndio? If I had 1,000 women, oh, I wouldn't be happy.
Kama mimi ningekuwa na wanawake 1000, ni bado nisingekuwa na furaha.
That's why God says, one man, one woman.
Ndio sababu Mungu anasema mtu mmoja awe na mke mmoja.
It's a picture
Hiyo ni sura ya Mungu mwenyewe, uaminifu wake kwako wewe na mimi.
of God's faithfulness to you and me. We are not lost in the crowd.
Sisi hatujapotea mawinguni, hatujapotea katika makundi ya watu.
You are not lost in the crowd. God doesn't love us as a group.
Mungu hatupendi sisi kama kundi.
He loves us individually, fully.
Yeye anakupenda wewe binafsi binafsi kwa ukamilifu kabisa.
He loves you just as much
Anakupenda wewe kama vile ilivyo zaidi, kama vile anavyompenda mtu huyu,
as he loves this man. Just as much as he loves that man.
vile vile kama vile anavyompenda ndugu huyu.
Don't you think
Je, unafikiri haufikiri kwamba
I am more blessed than you of God?
usijaribu kufikiri kwamba wewe umebarikiwa zaidi kuliko wewe?
Don't you think God loves me more than you?
Je, wewe hufikiri kwamba Mungu ananipenda mimi kuliko wewe?
Don't think anything like that.
Usifikirie namna hiyo.
It's of the devil.
Hiyo ni mawazo ya shetani.
Kabisa. He has no preferences.
Yeye hana vipaumbele.
Hana vipaumbele.
Vipaumbele.
That's from kupendeleza. Mungu hawapendelezi
Hana upendeleo.
Hana upendeleo.
Hana upendeleo. That's why it's one husband, one wife.
Ndio sababu ameweka mume mmoja, mke mmoja, kanisa na Kristo
The church and Christ. Faithful to one.
kwa uaminifu, wanaaminiana kwa wao wenyewe mmoja mmoja.
All my love to one person.
Upendo wangu wote uwe kwa mtu mmoja.
It represents God.
Hiyo inamwakilisha Mungu,
It's not just Sharia.
sio kama vile kuna ni sheria, hapana, kwamba lazima uwe na mke mmoja.
You must have one wife. It is ni sura ya uungo, ni sura ya Mungu mwenyewe. I love you. I gave my life for you.
Nakupenda wewe, nimetoa maisha yangu kwako, jina lako limeandikwa kwenye mikono yangu, ninajitoa mimi kwa ajili yako wewe, basi na wewe jitoe kwangu kikamilifu.
Your name is written in my hands. I give myself to you. Give yourself to me completely. My love is not divided.
Upendo wangu haujagawanywa gawanywa,
My grace is not divided.
wala neema yangu haijagawanywa gawanywa.
I love you.
Nakupenda wewe.
He leaves the 99
Aliishi miaka ya 990 ili kumwangalia Mungu, ili kumtafuta mmoja.
to look for the one. To look for the one. What a wonderful thought.
Lilikuwa ni wazo la ajabu.
If I was the only one who was lost, he would leave the 99 to find me, to find Daudi by name.
Kama mimi nilikuwa wa pekee, basi nilikuwa nimepotea. Yeye angeweza kuishi 99, angeweza kuacha wale 99 kumtafuta mmoja, kumtafuta Daudi kwa jina lake.
Bwana asifiwe. I asked the Maasai man,
Ninawaulizaga Wamasai,
how many ngombe do you have?
ninawauliza wale wanaume wa Kimasai, una ng'ombe ngapi?
He said, I don't know.
Anasema sijui.
He said,
Alisema
I know them all by name.
lakini nawajua, ingawa sijui hesabu yao, lakini nawajua wale ng'ombe kwa majina yao wote.
Ni kweli.
Ni kweli,
Hata kama ni 300,
hata kama ni 500.
hata kama ni 500, mchungaji anajua jina la kila ng'ombe.
Ndio. Haleluya.
Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema kwangu. Bwana asifiwe. To you who believe,
Kwa kwenu nyinyi mnaoamini,
he is precious.
yeye ni wa thamani.
I wanted to read from Philippians 2.
Nilitaka kusoma ile Wafilipi wa pili,
If there's any consolation in Christ,
ikiwapo faraja yoyote katika Kristo,
if any comfort of love,
yakiwamo matulizo yoyote ya mapenzi.
do you find this?
Je, unaona hayo?
Because he's giving us a question.
Kwa sababu hapa anatuandikia kama kwa mfumo wa swali, anatujaribisha hapa,
He's testing us. He gives us a question.
anatuuliza swali,
And he's like he is saying, in your life, do you find this to be true?
ni kama vile anayesema kwamba katika maisha yako, je, unaiona hii kuwa ni ya kweli?
Of course it is true.
Na kwa vyovyote ni kweli, lakini je, kwenye maisha yako, je, ni kweli kwenye maisha yako?
But in your life, is it true? Do you find the comfort of his love?
Je, unaupata utulizo, faraja ya Yesu?
Do you have times like that?
Unazo nyakati, muda kama huo, kitu fulani labda kinakutokea,
Something happens. There's a disappointment.
kuna mambo ambayo yamekukatisha tamaa, lakini kwa ndani yake yeye kuna faraja ya upendo, mahali ambapo yeye ni wa thamani zaidi kuliko kitu chochote.
But in him, there's a comfort of love, where he is precious, more precious than anything. If any fellowship of the Spirit,
Kama kuna ushirika wote wa Roho Mtakatifu,
is there fellowship in the Spirit?
je, kuna ushirika wa Roho Mtakatifu?
Yes, there is.
Ndiyo, kuna ushirika.
Bwana asifiwe. Is there?
Iko.
Do you know fellowship with Jesus in the Holy Spirit?
Unajua ushirika na Yesu Kristo katika Roho Mtakatifu.
Uwepo wake unakuja.
Kukubariki. Unajua yupo. Oh, Bwana upo. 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 And you give him your love.
Na kisha unampa mapenzi yako yeye.
And you receive his love.
Na unapokea pia mapenzi yake yeye.
No prayers.
Hakuna maombi.
Just you and him.
Come again.
Just wewe na yeye tu.
Ni wewe na yeye basi.
Tuache mambo ya rasmi, mambo ya maombi kwa mambo mengi kwa muda. Niwe pamoja nawe naye tu. To know the comfort, the fellowship of the Spirit.
Ya ushirika wa Roho.
It is not just an idea.
Sio tu ni wazo fulani, lakini ni jambo fulani la kweli katika roho yetu, ndani ya mioyo yetu, mahali ambapo pana ushirika.
It is something real in our spirits, in our hearts, where there is fellowship. And if you are alive,
Lakini wewe kama uko na uzima, unapaswa kujua hayo,
you must know this. His presence and your heart, your own spirit flows like a river to him in worship.
uwepo wake na moyo wako na roho yako mwenyewe inafurika kama mto kuelekea yeye katika kumwabudu.
It's like a river.
Ni kama mto.
Sio maneno. Mungu yu mwema. Now, look.
Tazama sasa.
Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Uso wangu ni safi? Ninaimba kwa furaha? Hapana. Wangu ndiye Yesu wa. Where are you?
Uko wapi sasa hapo?
Where are you?
Uko wapi?
Do you know the fellowship of the Spirit?
Uko wapi? Unaufahamu ushirika wa Roho Mtakatifu?
Are you Pentecostal or not?
Je, wewe ni Mpentekoste au sio Mpentekoste?
It's not just raising the hands.
Sio tu kupandisha, kunyanyua mikono.
We raise our hands because a river is flowing.
Tunanyanyua mikono yetu kwa sababu ya mto fulani unafurika, kwa sababu mto unafurika.
You feel yourself rising.
Unajisikia mwenyewe unainuliwa.
Don't you feel this sometimes?
Wewe je, hujisikii hivyo wakati mwingine?
You rise. The river flows.
Mto unafurika.
And the river flows from the throne of grace to you.
Mto unafurika kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu kwa wewe kuja.
Bwana asifiwe. It's meat. It's drink.
Ni nyama, ni kinywaji.
Bwana asifiwe. I don't know why. Namshukuru Mungu sana tena sana moyoni mwangu kwamba nyinyi hamna umeme. Natoa shukrani sana kwa sababu umeme ina maana utapata microphone. Microphone kwa Kiswahili?
Sawa, hivyo hivyo.
Microphone.
Mike.
Na sijui kwa nini watu wanapiga kelele. Nataka kukimbia. Nafurahi kusema Bwana asifiwe. If any bowels and mercies.
Na kama kuna ikiwako huruma yoyote na rehema,
Ikiwako huruma yoyote.
huruma yoyote na rehema.
Now, in the original language,
Katika lugha ya asili
for huruma, it's a good interpretation.
neno huruma, na ni utafsiri nzuri neno huruma,
But in the original language, in Greek, it uses the word bowels, my bowels.
lakini katika hii lugha yenyewe ya mwanzo inatumia neno la tumbo, utumbo.
You know the bowels? Matumbo, utumbo, utumbo are the bowels. This ndio Paulo aliandika, if any bowels,
Na Paulo basi kama ikiwako Utumbo wowote.
Sema tu, usiogope.
Tayari.
If there are any bowels,
Kama kuna utumbo wowote
huruma kutoka hapa, sio kutoka hapa, kutoka hapa, ndani sana ya nafsi yangu, huruma.
kichwani
Hamna uchungu. Uchungu unakaa hapa. Kwa hiyo Biblia inasema utumbo. Hasira inakaa hapa. And it tightens the bowels.
na inabana sana.
That's what Paul wrote to the Corinthians.
Hivyo ndivyo Paulo aliwaandikia Wakorinto.
You are not, use the word bana. You are not straitened in us. Straitened is used the word bana in the passive. Okay. You are not, nyinyi, you are not ha wa banwi.
Okay, sawa.
Ni sawa?
Yes, sawa.
Kumbe, ni sawa.
Hamubanwi, yani nyinyi hamubanwi,
You are not straitened because of my ministry.
Hamubanwi kwa sababu ya huduma yangu.
You are straitened in your own bowels.
Mnabanwa katika utumbo wenu wenyewe.
The Corinthian church had problems.
Kanisa la Wakorinto lilikuwa lina matatizo.
And one of the problems was a lack of love.
Na tatizo mojawapo lilikuwa ni kwamba ulikuwa ni kukosekana kwa upendo.
It was a lack of love. And he said, you are straitened in your bowels.
Kulikuwa ni kukosekana kwa upendo. Wanasema mnabana mautumbo yenu bure.
Fightings, bitterness,
Mkiwa mnagombana bure, mkiwa mna uchungu bure,
a lack of love.
kukawa na kukosekana kwa upendo.
And God has made us in such a way,
Sasa Mungu ametuumba sisi kwa namna ambayo
these emotions
matokeo haya, matokezo hayo
can cause physical problems in our stomachs.
yanaweza yakasababisha matatizo halisia ndani ya tumbo letu.
If any bowel and mercy,
Lakini kama kuna utumbo wote na rehema,
He is the God of all huruma.
yeye ni Mungu wa huruma zote.
So we have to know these things are in Christ.
Kwa hiyo tunapaswa kujua mambo haya yako ndani ya Kristo.
We have to know these things in reality in our lives.
Tunapaswa kujua mambo hayo kihalisia ndani ya maisha yetu.
It's not enough to say amen to what a preacher is preaching.
Haitoshi kusema amina kwa lile ambalo mhubiri anahubiri.
It has to be made real in our lives.
Linatakiwa lifanyike uhalisia ndani ya maisha yetu.
And then, if these things are true in our lives,
Na tena anasema kama mambo haya yako kikweli ndani yetu, Paulo anasema,
Paul says, but actually it is God who says,
lakini kwa ujumbe, kwa kweli ni Mungu anayesema.
fulfill ye my joy.
Anasema ijalizilieni furaha yangu.
That's what God says.
Hivyo ndivyo Mungu anavyosema.
How can we fulfill God's joy?
Tutaijazaje furaha ya Mungu?
Be like-minded.
Anasema iweni na nia moja,
Have the same love.
uwe na upendo ule ule,
Be of one accord
muwe wenye mapenzi mamoja, wenye mkinia mamoja.
and one mind. This can only happen
Hii inaweza kutokea tu
when we lay our lives down for the brethren.
tunapoyaangusha maisha yetu kwa ajili ya ndugu.
Unity, this kind of unity, only comes when we die to ourselves and serve one another.
Aina hii ya umoja inakuja tu tunapokuwa tunakufa, tunapokufa wenyewe na kisha kuwahudumiana sisi kwa sisi.
Si ndio jamani? I think this, I think that.
Nafikiri hivi, huyu anasema nafikiri vile, nafikiri vile.
I choose Christ.
Wewe mchague Yesu.
About things that are not important,
Zaidi ya mambo ambayo sio ya lazima, wewe mchague Yesu.
choose Christ. Fulfill ye my joy, that you be like-minded, having the same love, being of one mind, of one accord.
Ukitimiza furaha yangu, ili kwamba muwe na nia moja, mkiwa na upendo mmoja, mkiwa na mkinia mamoja.
Let nothing be done through strife or vainglory.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala no. Iwe verse 3, okay.
Verse 3.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno,
But in lowliness of mind, let each esteem other better than themselves.
bali kwa unyenyekevu kila mtu na ahesabu mwenyewe kuwa bora kuliko kila mtu ahesabu mwenyewe kuwa ni bora katika nafsi yake kuliko nafsi yake.
If he is precious to us,
Kama yeye ni wa thamani kwetu,
we will walk like this.
basi tutatembea mwendo huu.
If he is precious to us, we will be like this to each other.
Kama yeye ni wa thamani kwetu, tutakuwa kama hivyo kwa kila mmoja wetu.
Bwana asifiwe. I was in a church for 20 years,
Nilikuwa katika kanisa kwa miaka 20,
and I never spoke against what was happening in the church.
na katika miaka ile 20 nilikuwa sijawahi kuzungumza kinyume na mambo yanayotokea kwenye kanisa hili, wala sikushambulia uongozi wa mahali pale.
I didn't criticize the leadership. Even if I thought I was right,
Hata kama nilifikiri ya kwamba niko na haki, lakini kulikuwa na njia moja tu.
there's one way. If I think the leadership is doing something wrong,
Lakini kama nafikiri kwamba ule uongozi ulikuwa unafanya jambo fulani baya, basi mimi ningewafuata wao
I would go to them and share with them.
na kisha nikashirikisha wao.
Even if I think I'm right,
Hata kama nafikiri mimi niko sawa,
I didn't try to find someone else
sikujaribu kutafuta mtu mwingine
and say, oh, what he's doing is wrong.
na kumwambia anachokifanya ni kitu kibaya.
Even if I'm right, what I am doing is sin.
Hata kama nina haki, kile ninachokifanya
Ni dhambi.
ni dhambi.
God spoke to me when I was a very young Christian
Mungu alisema nami nilipokuwa bado Mkristo bado mchanga,
in Proverbs,
katika
Mithali.
Mithali.
It said 6 things the Lord hates.
Katika ile Mithali inataja vitu 6 ambavyo Mungu anachukia.
And 7 is an abomination.
Na jambo la 7 ni kule
Abomination.
ni laana.
Sio laana, lakini ni jambo mbaya zaidi sana. It's the seventh thing he hates more than the other 6.
Jambo la 7 hili ndio analichukia zaidi kuliko yale 6.
And what is this thing that God, in this verse in Proverbs, hates more than anything?
Mambo haya ni yepi? Katika hii mistari ya anayechukia kuliko yoyote ni mtu anayepanda
It is the person that sows discord, division
matawanyiko
among the brethren.
kati ya ndugu, ndio matengano.
Matawanyiko? Matengano. But the person who with their words causes divisions in the church.
Mtu yule, mtu anayepanda maneno yake anasababisha matengano katika kanisa.
Oh, that's wrong. Oh, yes, I agree.
Anasema yule mtu mimi sikubaliani.
What about you? Oh, this is wrong. Yes, yes, it's wrong. So 3 people.
Watu watatu wanazungumza vitu.
What do you think? Did you see what he did?
Anamuuliza huyu, ulimuona alivyofanya?
What they're doing?
Unaona yeye amefanya vibaya?
It's wrong.
Unaona?
Oh, I didn't know.
Mimi sikujua.
Really?
Kweli?
Oh, yes, it's wrong.
Ndio, ni kweli mbaya.
God hates it.
Anasema Mungu anachukia hicho.
God hates it. God hates it.
Mungu anachukia hicho.
Go to the person and tell them, I believe
Wewe nenda kwa yule na umwambie ninaamini.
this is not right.
Namwamini kwamba unachokifanya sio sawa.
I'm talking about ordinary things.
Na hapa naongea kuhusu mambo yote yanayotokea kwa ujumla.
Can happen any time.
Yanaweza kutokea wakati wowote.
If there's sin in the leadership, then that must be dealt with.
Kama kuna dhambi katika uongozi na that BCB lazima ishughulikiwe, lazima itiliwe mashaka.
Must be dealt with. If an mchungaji is involved in sin,
Kama mchungaji ameshiriki katika dhambi, kama anaiba pesa, kama anafanya uzinzi, basi lazima atolewe.
if he steals money, if he commits adultery, he must be removed. Afadhali, forever.
Afadhali atolewe kabisa milele.
Kwa milele.
Because if God forgives him, if he really repents,
Kwa sababu kama Mungu atamsamehe na kweli akatubu kikweli kweli, kwangu mimi
for me, how do I test true repentance?
sasa najaribushaje, najaribuje kuiona toba ya kweli?
If a mchungaji sins like this,
Kama mchungaji amefanya dhambi ya namna hiyo
and it becomes clear,
na kisha dhambi ile ikajulikana, na kisha anaacha, na kisha anasema ametubu,
and he leaves, and then he says he repents. For me, the dalili of repentance,
kwangu mimi kuona toba ya kweli,
he will be so thankful,
atakuwa ni mtu mwenye shukurani sana.
so thankful to God for giving him.
Atakuwa ni mtu anayemshukuru Mungu sana kwa ajili ya kumpa yeye.
He will not seek quickly to become a mchungaji again.
Wala tena pale baada ya kuachishwa uchungaji hata tafuta tena kuwa awe mchungaji.
Some wachungaji,
Wachungaji wengine
they sin, they are removed.
wanafanya dhambi, wanatolewa,
They're looking at their watch.
wanaangalia kwenye saa yao.
When will 2 years pass? When will 3 years pass?
Wanaangalia miaka mitatu miwili itapita lini ili kwamba nirudi tena kuwa mchungaji, ili kwamba niweze kutawala na kisha kupata sifa.
So I can be mchungaji again. When I can tawala and to have sifa. Sio ndio jamani? Asante. It's not true repentance.
Hiyo ukiona hivi ile sio toba ya kweli.
If God forgives you a sin like that,
Kama Mungu amekusamehe dhambi kubwa kama hiyo, ni neema kubwa, ni neema, ni rehema kubwa kwamba atakupokea wewe siku ile milele.
it's a great grace, it's a great mercy that he receives you in that day forever. Cheo ni si kitu. Yeye ni wa thamani. More, he is to be that which is precious to us.
Anapaswa kuwa ni kitu ambacho cha thamani kwetu.
His word is to be that which is precious to us.
Maneno yake yanapaswa kuwa ni yale yenye thamani kwetu sisi.
There is a song in English.
Kuna wimbo unaimbwa kwa Kiingereza
They have translated it into Swahili.
na watu wameutafsiri kwa Kiswahili.
Nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, alinipenda kwanza. Nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, alinipenda kwanza.
Yes.
Mungu atubariki. Amen.